Sasa mzigo wetu unaanza, tunakutana na hawa dada wawili. Mmoja anaitwa Thelma na mwingine anaitwa Beatrice. Hata Thelma na Beatrice walikopo ni mtu na mama yake. Sasa hapa akawa anamueleza mama yake kuwa mama, nahitaji kufunga ndoa kwa sababu siku za kuolewa zimekaribia. Mamake alibariki sana ile ndoa yake. Hata Thelma alikopo na mwanaume wake ambaye anaitwa Kaed. Kaed na Thelma walikopo wanapendana sana na walikopo wanatarajia kufunga ndoa. Basi miezi mingi sana ikapita na ndoa ikafungika na nini. Da. Sasa baada ya miezi miwili huyu Kaed akaenda kukutana na mama yake ambaye anaitwa Beatrice. Lakini alipofika pale inaonekana kuwa Beatrice na Kaed wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo inamaanisha kuwa mtu na mkwewe wanatoka kimapenzi. Sasa itakuwaje pale mwanae atakavyojua? Hivi atamchukuliaje mama yake? Hasa baada ya miezi michache Beatrice akagundua kuwa ana mimba na mtoto wake akagundua kabisa kama mama yake ana mimba. Akamuuliza baba wa mtoto huyo ni nani? Lakini hakutaka kabisa kumwambia. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa huu ni utangulizi wa movie yetu kali kabisa ya leo ambayo inaitwa The Long Way Home, iliyoleta kwa lugha ya Kiswahili hapa na storyteller wako Seifmastory. Basi ngoja tuianze movie hii ili mradi tupate kujua mkasa mzima ulikuwaje. Sasa mkasa wetu unaanzia miaka 28 nyuma. Kulikopo kuna huyu mama hapa yupo na binti yake ambaye ni Beatrice. Kipindi hiko bwana Beatrice alikopo ni mtoto sana. Basi mama yake akampeleka kwa mchungaji. Sasa lengo na mazumuni la mama yake kumleta hapo kwa mchungaji, sababu Beatrice alipata mimba akiwa mdogo sana. Basi akamleta kwa mchungaji ili mradi amwangalizie na nini. Sasa vipi hii mimba tunaweza tukaitoa? Usisubutu hiyo mimba kuitoa kwa sababu unaweza ukampoteza, unaambiwa. Da, kitu kile kipo kinamchanganya sana mama yake, kwa sababu anaona binti yake ni mdogo sana, alafu kapata mimba akiwa mdogo sana, na vile vile akitaka kuitoa mchungaji anamwambia tu kuwa mimba hii hairuhusiwi kabisa kutolewa kwa sababu anaweza akampoteza. Da, basi lazima ataozeshwa, unaambiwa. Lazima nitamuozesha kwa huyo mtu aliyompa mimba. Mama, mimi sitaki kuolewa, mimi bado mdogo. Ah, unamwona mdogo huyu? Mbona aliweza kuchana miguu kwa mwanaume, atashindaje kuolewa? Lazima ataozeshwa, unaambiwa. Da, ni noma hii sana mazee. Basi kikao kiliisha pale, wakaondoka zao. Sasa tunaletwa miaka 28 mbele, ndipo tunakutana hapa Beatrice na mtoto wake. Da, yule mtoto wake bwana ambaye mimba yake ilikuwa kipindi kile ilihitaji kutolewa kawa mkubwa bwana, ambaye anaitwa Thelma sasa hivi. Sasa hapa kana anamueleza mama, nahitaji kufunga ndoa kwa sababu mwanaume wangu anataka kunioa. Ah, basi sawa, mimi nipo lazi na hilo jambo la kweli mtaka kulifanya. Haya bwana. Sasa akarudi hadi huku nyumbani. Huyu ndio bwana ndio mwanaume wake ambaye anaitwa Kaed bwana. Nimemwambia leo mama kuhusu ndoa yetu na kabariki sana, anapenda sana tuoane. Ah, ni kweli kabisa. Mimi kiukweli nakupenda sana mke wangu, nahisi na hilo unalijua wewe. Hata mimi nakupenda pia. Sasa huku upande wa pili tunakutana na huyu Beatrice bwana, ambaye alikuwa anarudi zake hapa akakutana na jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Chidi. Eh, Chidi unanikumbuka? Ah, nisikukumbukaje sasa? Ah, basi naomba unipe namba zako. Akampa pale namba zake na nini, akamwambia basi naomba basi nikualike kama hutojali. Basi sawa pale. Sasa alivyokuwa anaondoka akaanza kutukumbusha sasa. Huyu Chidi alikuwa na urafiki mkubwa sana na Thelma, lakini miaka 15 nyuma walikuwa ni marafiki wazuri sana kwa sababu walikuwa wanakaa muda mwingi sana pamoja na nini, lakini Chidi sasa hivi ndio kakua bwana. Sasa tunakuja kwa Thelma. Thelma ameenda kazini na nini, basi anapewa pongezi tu na bosi zake kwa utendaji mzuri wake sana wa kazi. Alikuwa anazingatia kazi huyo kuliko kitu chochote kile. Basi akawa amepewa maua na nini na mpenzi wake kwa sababu anapendana. Sasa imefika baadaye wakaenda kukutana katika kikao. Oh, Chidi ni wewe? Basi wakakumbatiana na nini pale, kama unavyojua hajaonana miaka mingi sana, kwa hiyo lazima ajuliane. Sasa pale katika mazungumzo yao walikuwa wanahitaji pale kutambulishana na nini, lakini sasa katika ile mazungumzo kuna kitu kama kilikuwa kinapishana hivi. Mama mtu anadhani kuwa Chidi na Thelma walikuwa wapenzi mwanzo, lakini Thelma kwake yeye alikuwa anachukulia tu urafiki na nini, alikuwa achukulii kama wapenzi. Naona tu mpenzi wake yeye ni Kaed kwa sasa hivi, kwa hiyo Chidi hawezi kuwa na mahusiano naye. Lakini mama yake pale alikuwa kama kuna kitu hivi ambacho hakipo sawa, kwa sababu hata Chidi mwenyewe alikuwa anampenda Thelma, lakini Thelma iko kitu hakukielewa kabisa. Sasa akiwa anarudi na mpenzi wake walikuwa wanaongea hivi, kwa nini hawakutaka kunitambulisha? Ah, ni hivyo tu, lakini sikuona kama ni muda sahihi sana kutambulisha. Ah, basi sawa, unaambiwa. Sasa kesho yake bwana wakakutana yeye pamoja na Chidi, waliongea mambo mengi sana. Basi Chidi akamueleza mambo mengi sana kipindi hiko hapo watoto na nini, lakini Thelma akaishia tu kumwambia ah, kipindi kile kiukweli nilipenda sana kampani yako, ila ndio hivyo bwana, sasa hivi mimi nahitaji kufunga ndoa. Pale pale bwana simu inaingia ya mpenzi wake bwana Kaed. Ah, unaambiwa ni penzi limenoga hilo. Sasa baadaye wakawa wamerudi nyumbani. Kaed akamfuata, vipi mama mtu, mbona umekaa tu hapo hadi sasa hivi unafanya kazi zote hizo? Ah, ni hivyo bwana, namalizia tu kufanya email, si unajua tena utendaji wangu wa kazi. Ah, lakini kwa sasa itabidi uwe na mimi bwana. Ehe, aya niambie, ulivyoenda kukutana na Chidi leo ilikuwaje? Ah, ilikuwa ni vizuri sana. Ah, niambie tena chengine. Ah, vipi umemwambia kama mimi nahitaji kukuoa wewe?
Ah, sijaona kama kuna umuhimu sana kumwambia, ila ikifika muda nitamwambia tu. Ah, ila kwa nini sasa unachelewesha sana kumwambia? Ah, amna bwana, ila ndo hivyo. Ah, lakini mama akasema kuwa inatabidi kwa kutana naye kesho. Eh, nitaenda. Basi kesho yake kafika bwana, akaenda kukutana pale na mama yake. Sasa mama yake akanamwambia tu kuwa vipi, huyu unajua ni binti yangu wa pekee sana. Vipi unaweza kuishi naye vizuri? Ah, mimi nitaishi naye vizuri kwa sababu kama unavyojua tunapendana na nini, hatuwezi tukakuangusha kabisa. Ah, basi mimi nitafurahi sana. Lakini kwa namna alivyokuwa anaongea kama kuna kitu kinaendelea hapa kati. Huyu binti sijajua ana lengo gani na huyu, kwa sababu tunakumbuka hata kipindi kile katika date yao walienda kukutana wote pale, walikopo kama kuna kitu fulani hakipo sawa na nini. Sasa tunakuja upande wa pili, Thelma papo na rafiki yake anza kumwambia ehe, vipi kuhusu Chidi? Ah, kwani kuna nini hapa? Chidi ananipenda sana yule, na mlikuwa mna mahusiano toka kipindi hiko mpo sekondari, auoni kama yule ndio mwanaume sahihi sana kwako? Ah, mimi sijali hilo, mimi namchukulia kama kaka yangu, na kwa sasa nina mahusiano yangu mapya kabisa na mwanaume wangu na ninampenda, kwa hiyo mimi sijali kuhusu hilo. Kwa hiyo hujali chochote kuhusu Chidi? Eh, mimi sijali kabisa. Mimi ninachojali sasa hivi ni kuhusu Kaed. Sasa huku Kaed bwana alikopo pamoja na kikao pale na mama yake, walikopo wanaongea na nini? Ah, ili jicho wanaotazamana, hata mimi msimuliaji wako linanitia mashaka. Kipindi anaondoka ameshikana mikono na nini, kama hisia zimekutana kati hivi. Sasa baadaye bwana Kaed akarudi kwa mke wake. Ehe, vipi mazungumzo yalikuwaje? Ah, kiukweli mama kanikubalia bwana, mimi na yeye tuwe pamoja na nini, na kabariki kasema kuwa tuwe pamoja na nini, kama unavyojua tena mama hana shombovu. Ah, ni noma unaambiwa. Nasikia harufu ya mama yangu hapa. Eh, ni hivyo bwana, si unajua tena kama tushaendana hivi. Ah, basi tuondoke basi tukapumzike. Ni noma. Sasa tunaitwa miezi 7 mbele. Unaambiwa ndoa ishafanyika baina ya Kedi na Thelma. Ah, ni noma. Sasa hapa Chidi alikopo ameenda kukutana na Beatrice. Kuna kitu nitaji kwenda kusainiwa, lakini amemkuta katika mazingira ya mitego mitego hivi. Kufika mle ndani, vipi nakuomba usaini katika hilo faili. Akaanza kumfuata pale na kuanza kumpa mitego. Da, mwamba hakuielewa sana ile mitego. Akawa anamtolea nje bwana. Mimi sihitaji kabisa kufanya hiko kitu. Naomba usaini hapo na mimi niondoke zangu. Ah, nakuomba basi samahani kwa hiki kilichotokea. Ah, nishakukubalia. Akawa anaondoka tu pale. Chidi, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Ndio kama hivyo bwana. Sasa Chidi akatupo nje akawa anashangaa, hivi ni kitu gani anachokifanya huyu? Akaondoka zake pale. Sasa alivyoondoka simu akaita, vipi naomba uje nimekumisi sana. Da, ni noma mazee. Sasa baadaye kuna mwanaume akafika. Aliyefika bwana, ile kufungua kofia ni Kayed bwana, mme wa mtoto wake. Amekuja kufanyaje? Wanafanya vitu bwana. Da, ni noma mazee. Sasa huku upande wa pili bwana kwa Thelma anapokea simu. Mama yako uko hospitali na itabidi ufanye haraka sana kuja kumuona. Basi pale pale akatoka haraka sana unaambiwa. Sasa akatupo katika gari akampigia mume wake ambaye anaitwa Kedi. Kumpigia, "Hey, mimi naenda kumuona mama kwa sababu inaonekana matatizo sana. Ah, ni noma vipi tunaweza tukaja wote? Amna, nitakujulisha kile kinachotokea." Ni noma sana. Sasa kutoka pale akampigia Beatrice, lakini akawakodi simu. Mwamba akawa na mawazo kwa sababu unavyojua tena ana mahusiano na yule, lakini ndio hivyo ya kisirisiri. Nimekuja hapa kukutana na mama yangu, basi twende kwa kampeleka na nini. Sasa kufika pale daktari akasema, aya, majibu ya vipimo yametoka, lakini nahitaji kumwambia peke yake. Ah, unaweza ukasema tu kwa sababu huyu ni binti yangu. Ah, samahani sana sikujua, lakini majibu yanasema kuwa una stress sana, presha imepanda kwa juu, lakini vile vile una mimba. Ah, daktari atakuwa anatania nina mimba. Eh, una mimba, sina stani na majibu yapo vizuri kabisa. Da, ni noma mazee. Sasa unahisi mimba itakuwa ya nani kama sio Kate bwana? Kwa sababu yeye ndo mpenzi wake ambaye alikuwa naye kisirisiri. Mama, hivi hiyo mimba ni ya nani? Sasa ni kama ni muda sahihi sana kuambia. Ile ikifika muda nitakwambia tu. Ah, kwa hiyo vipi vipi una mpango gani na hiyo mimba? Ah, mimi sijajua bado. Eh, ndio itabidi sasa ufikirie ujue. Da, ni noma mazee. Sasa huku upande wa pili Beatrice akawa ametoka na nini kaenda ufukweni. Mawazo ni mengi kwa sababu unavyojua tena na mimba, afu mimba ni ya mume wa mtoto wake. Anafikiria tu akija kugundua mtoto wake atamfikiriaje. Na huku upande wa pili bwana, mwamba ana mawazo kibao, ajui nini ambacho kinaendelea na nini kinachotokea. Sasa na hapa ndipo tunaimaliza bwana sehemu yetu ya kwanza. Basi ungana na mimi katika sehemu yetu ya pili ambayo itatoka siku ya kesho saa 4 kamili asubuhi. Asante sana kwa kunisikiliza. Ulikopo na mimi hapa Seif Mastory, storyteller wako. Bonyeza kialama cha kusubscribe katika chaneli hii ya E7Flix ili mradi uwe mwanafamilia. Bye.
Wake up to the morning light, coffee brewing, feeling right. Got that rhythm in my soul, taking life and taking.